Bwana, mambo vipi United TZA? Mambo vipi United TZA? Kama kawaida bwana, karibu hapo uko na Director Mafelings, mchambuzi na mdau mkubwa sana wa Manchester United. Bwana, kuna jambo moja nataka niongee kuhusu wachezaji ambao wanaruhusiwa au wanapaswa kurudi Manchester kwa sababu kwa saizi wapo kwenye mkopo. Kuna Sancho, kuna Rashford, kuna Antony. Mimi naongelea wachezaji watatu hapo wapo kwenye mkopo, afu hapo kwenye macho ya watu kwamba wanaweza akarudi wakafanya maajabu Manchester. Wacha namuongelee Sancho. Nadhani Sancho ndo namuongelea sana. Au labda Sancho namuongelee mwishoni. Ila kwanza acha namuongelee Rashford au tumuongelee Antony. Rashford kwa saizi kwenye position nzuri, ukiangalia Aston Villa wanaweza wakaingia finali kwa sababu huwezi jua, ingawa Champions League kwa saizi timu zilizobaki wacha nicheke mimi. Anyway, huwezi jua, wanaweza wakabahatisha bahatisha wakaingia finali, wanaweza wakachukua kabisa hata Champions League. Na wakichukua Champions League Aston Villa, maana inaweza kani historia, na vile vile katika historia kumbuka tuna mchezaji wetu Rashford atakuwa kwenye historia ya kuingia na Aston Villa Champions League mpaka fainali na kuchukua kombe, na vile vile atakuwa ni mchezaji ambaye katika miaka hii 10 na ya Manchester ni mchezaji ambaye ameshika Champions League, yani amechukua kombe la Champions League kama sijakosea. Ila mimi kwa kumwangalia Rashford, Rashford bora afanye vizuri ili auzwe, kwa sababu ile tabia yake itabadilika. Antony naye the same thing, afanye vizuri ili auzwe. Tukija kwa Rashford nitaongea mengine mengi. Cha kwanza, katika mkataba inavyoonyesha kwamba Rashford alipaswa baada ya mkopo anunuliwe na Chelsea, na nadhani kuna hela iliyowekwa mezani kama paundi milioni 20 na kama sijakosea, kuna hela iliyowekwa mezani, lakini kuuvunja ule mkataba inawapaswa Chelsea walipe fine, na inaonekana fine ni bei kubwa sana, na Chelsea wako tayari kwa maneno maneno ambayo nayasikia, Chelsea wako tayari kulipa ile fine ila tu au ili tu Sancho arudi Manchester, kwamba wao hawamtaki. Sasa kuna huyu legendari wa Chelsea William Gallas, kama unamjua au kama wewe ni mfuatiliaji wa mpira utakuwa unamjua. Aliojua juzi juzi akaambiwa kuhusu Sancho, hivi unaonaje kuhusu Sancho? Akasema kitu kimoja ambacho kweli hata mimi naweza kuambia wewe hapa. Akasema kuhusu Sancho ni mchezaji mzuri, na si uongo, unajua mchezaji mzuri, ila tu anakosa ile kucheza katika level ile ile kama mchezaji ambaye anatakiwa acheze timu kama Chelsea, kwa sababu timu Chelsea unajua sio timu ndogo, which means kwamba uchezaji wako usishuke katika level ya uchezaji uzuri, ya uchezaji mzuri, yani kwamba level yako iwe pale pale, yani uwe consistently, yani uwe katika wastani ule ule wa kuperform week in week out, yani kwamba kila wiki una perform performance ile ile, kwamba yani wewe ni game changer, wewe ni mchezaji wa kutegemewa. Lakini Sancho hicho kitu hana. Na Gallas kama yeye ni legendari wa timu ya Chelsea, legendari wa mpira na akaucheza mpira katika level kubwa, ameliona hilo na akaongea ukweli, Sancho hayupo katika level hizo. Unajua comment kama hizi zinaweza zika comment fulani hivi, lakini zikitoka kwa mtu ambaye ameshinda hata Champions League, mtu ambaye amecheza katika level kubwa, anaongea kitu, unajua kabisa kuna kitu hakiko sawa. Na kiukweli Sancho, hata mashabiki wa Chelsea, nimefuatilia baadhi ya comment, mashabiki wa Chelsea hawamtaki, wanasema kuhusu Sancho sio mchezaji mzuri. Kuna mechi ana perform vizuri, kuna mechi anazingua. Sasa je, sisi kama Manchester tunamtaka mchezaji kama huyu? Ni mchezaji ambaye anaweza akaperform kwenye system ya Amorim. Kuna baadhi ya comment nimeziona za Manchester zinasema, baadhi ya wadau wanasema inawezekana Sancho anaweza akaperform vizuri katika system ya Amorim, lakini mimi naweza kusema sio, kwa sababu kuperform kwenye pitch au kwenye uwanja ni kitu kimoja, ila nje ya uwanja ni kitu cha pili. Na nje ya uwanja inaonekana Sancho kuna kitu hakijakaa sawa, lifestyle yake, kwa sababu hizi tetesi za Sancho za kusema kwamba ni mvivu hazijaanza leo, hazijaanza jana, hazijaanza juzi, zimeanza tangia enzi za Man City. Kumbuka Pep Guardiola alimfukuza huyu, hakumtaka Man City pale, akaenda Dortmund akaperform vizuri, lakini Dortmund kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya habari za ndani zilikuwa zinasikia kwamba Sancho ni yule yule mvivu mvivu, yani achukulii vitu serious. Kaenda Manchester, Ten Hag akazinguana naye.
Kwamba achukulii vitu serious, mvivu. Akajibu, yani bado ujibu katika njia ya kucheza vizuri, unajibu katika maandishi ya kwamba oh, Ten Hag alitoa kwenye press conference kuhusu mambo haya public, na mimi nitakuja public kusema kwamba mambo kama haya au maongezi haya ambayo kuhusu Ten Hag ni maongezi mabaya. Wewe kama mchezaji kaa kimya, mjibu kocha wako kwa kucheza vizuri uwanjani. Na mtu Sancho au Sancho yudogo akufanya hivyo, kaondoka kaenda Chelsea. Chelsea nao hawamtaki. Hivyo wewe fikiria kwenye maisha ya kawaida, tumewekeana mkataba kwamba fanya hivi fanya hivi, lakini mimi navunja na mkataba na kuwa tayari kulipa faini ya mkataba. Inakuambia nini? Kuna jambo halijakaa sawa. Sasa mimi nasemaje? Sancho, Rashford na huyu dogo mwingine huyu Antony, hatuwataki Manchester. Sio wachezaji ambao tunawataka. Sasa tunataka wachezaji, ndio maana sasa ukiangalia Manchester wanatafuta wachezaji kama akina Dorgu, wachezaji ambao wanaweza kacheza kwa badge ya Manchester, wachezaji wanaweza wakacheza kwa kusema kwamba wanacheza katika level zile zile na wanajitahidi na wana follow instruction. Wewe kama mdau wa Manchester, kama kawaida, sehemu ya comment hapo ongea. Wewe unaonaje hili swala? Sancho akurudi tena Manchester kweli? Kurudi anaweza akarudi kwa sababu bado ana mkataba na Manchester. Ila yule hata auzwe kwa bei ya mtumba, auzwe tu. Hata Rashford, hata nani huyu Antony auzwe kwa bei ya mtumba. Unajua saa nyingine bora tupate loss ili waondoke, kwa sababu mwisho wa siku inabidi tuwalipe mishahara, alafu mishahara yao mikubwa. Hivi Sancho analipwa karibia 300,000 kila mwisho wa wiki. Rashford analipwa karibia 300,000 kila mwisho wa wiki. Yule dogo mwingine Antony karibia 200,000 na kila mwisho wa wiki. Sasa wewe fikiria hao watatu, achana Casemiro. Hao watatu ni karibia 6, 7, 8, 8. Yaani karibia milioni kila mwisho wa wiki. Karibia milioni. Kwa hiyo kwa mwaka maana kama milioni 12. Si bora uwauze uondoe na hiyo nini hiyo expense au hiyo gharama ya mshahara. Anyway, wewe tiririka tu hapo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Peace.